Washtuki.
Huyo bwanako na kazini tukija huko kelele anaongea kelele kila muda anaongea yeye. Unafikiri kama kaanza kukoa yeye au kakutoa yeye bikra?
Hai, achaneni naye hapa nilipo na dai talaka tu basi nifanye yangu.
Sofa yule.
Kama nyie mvujiachia muda wote mnatembea mnavyotaka.
Sasa mwenzangu tupo single popote tunaenda.
Tupo single mother ndio.
Tuage tufanye nini? Sijui unaelewa?
Kwani mama mwenyewe.
Shoga yangu basi tumekutia la mchizi.
Shoga yangu niazime buku.
Huyu ni mama zangu, mimi sina nimeingia majina mawili. Maana uko kwako paingiliki tunaona kama kituo cha polisi.
Ah, kwa hiyo buku ya ambayo inatakiwa kurejesha wewe ni mpe huyo.
Moto. Huyu hapa atanilipa.
Haya basi kesho tutakutana kule kwenye asa marejesho.
Haya poa.
Haya poa.
Haya.
Vitu fulani sitofahamu, siwezi kutoa moja kwa moja ni ushahidi, hapana, ila kuna mambo kidogo nikueleze, ila we ni mtu mzima, nadhani kama ni mtu mzima utakuwa makini kunielewa vizuri, sawa eh? Kuna mahali fulani fulani nimepita, eh? Kama nimemwona shemeji, sina uhakika, lakini kuna mahali nimepita kama nimemwona shemeji, sina uhakika, lakini yale mazingira sio mazuri sana, ila kikubwa zaidi kwamba kuwa makini. Hebu jaribu kwanza kuwa naye makini kidogo, mchunguze mara mbili mara tatu, inawezekana kuna jambo unaweza ukalifahamu vizuri. Ni hilo tu.
Bwana, mimi niseme kitu kimoja shehe wangu. Kiufupi, mke wangu mimi na changamoto sana. Na changamoto nilikuwa nayo mke wangu ana vikundi vya ajabu. Lakini pia kwa sasa
Ehe, hapo sasa. Hapo kwa kuwa umeanzisha jambo, mimi nitazungumza, lakini sisi ni watu wazima bwana. Mkeo nimemwona mahali, sawa, ni yeye kabisa, sio kama nimemwisi, hapana. Ila wewe ni mwanamume na nadhani kwamba kwenye jambo baya hakuna anayependezewa nalo. Mkeo nimemwona mahali, hayo maneno nasema hapo ya vikoba, vikundi, ana mikopo, ana nini na nini, akawa anaongea. Kuna mtu anazungumza kwamba mimi nipo tayari kwa jambo lolote, lakini mimi na madeni yangu, kama utanilipia madeni ya vikundi na nini na nini, hata ndoa zangu sina haja nayo. Sasa yale maneno kidogo akawa amenigusa, nikija kuangalia kwamba mimi na wewe ni ndugu, na nikija kuangalia kiukaribu zaidi kwamba ni changamoto ya kwako wewe ndio ya kwangu mimi, na mimi kama amewezekana, zipo njia nyingi za kutumia. Unaweza ukampeleka kidini, ukampeleka kikazi zake anavyotaka, umfahamu nini anapenda, vipi uishi naye. Lakini ukiona yote unaokwenda wewe, ukienda hivi anaenda hivi, ukienda hivi, mbona hatua ziko nyingi, kwa sababu kwenye kuoa unaambiwa kwenye kuoa na panapokuwa na mitihani mingi, ukiona hivyo sio riziki yako. Umeelewa vizuri eh? Yaani ukiona kwako ni changamoto, basi kuna mtu ambaye anaendana naye na ile huruka aliyokuwa nayo, umeelewa eh? Kwa hiyo hilo lifahamu, na kwako lisio changamoto. Ukiona kwamba umepambana kila unavyoweza, ila mambo bado sio mazuri, basi ipo nafasi ya kuweza kuitumia.
sawa, mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mimi ngoja nione nitafanyaje.
Ndio.
Chochote ambacho kitachojiri, mimi wewe ndugu yangu nitakufahamisha.
Sawa. Tuko pamoja.
Lakini kiufupi ninachoona anaelekea kunishinda mwanangu. Wallahi.
Ni mtihani lakini ni kawaida, nikupe pole sana.
Poa bwana, shukrani sana.
Asante.
Asante sana.